Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na kaka zangu watatu waongo waongo kabisa, niwaambie wawili tu, mmoja Mbowe, mwingine ndugu yangu Zitto Kabwe. Yaani kaka muongo mpaka unajisikia vibaya. Chini ya ukoloni wa Waingereza na Wajerumani, na tangu tupate uhuru mwaka 61, awamu ya baba wa taifa Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Jakaya, Dar es Salaam hii ilijengwa kilomita 402 za lami. Kipindi chote hicho, kipindi cha Dr. Magufuli tangu 2015 mwezi wa 10 mpaka leo mwezi wa 10 2019, miaka minne, amejenga kilomita zaidi ya 800. Juzi nimeona kakaangu naye ameamua kuchukua kazi yenu ya uandishi wa habari. Yuko kwenye mitalo kule, hali ilivyo, hakuna kilichofanyika. Hii ndio hali ilivyo. Naomba nikukumbushe Zitto na kukuongelea kimsingi na kupa heshima ambayo hustahili. Sababu waongo pia wapewi kupewa heshima. Dar es Salaam hii tuna improve kata 14. Na kila barabara inayojengwa kwa lami inajengwa na mtalo. Tuna mito zaidi ya kilomita 35. Na hata hao unaoongea nao wazungu, sisi tumechukua hela kwao kupitia Rais Magufuli, tumechukua dola milioni 300 sawa na takriban bilioni 700 za kuimprove maeneo yaliyo na changamoto za maji ikiwemo watu wa mabondeni. Na ndio maana hata mto Msimbazi unajengwa, mto Ng'ombe ambao ndio mto Sinza unajengwa, ukienda kule Buguruni kule visiwani tunajenga, ukienda Tabata pale Roman Catholic ule mto unajengwa, ukienda Yombo Vituka kule, yote iko kwenye bajeti ya kujengwa. Hii ni kazi ameifanya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, itambue. Hata kama utaki, wakati unapita kwenye flyover ya Mfugale, ukipita huku Shoppers yenyewe wote mnajua pale Masana pale tumejenga upana wa ndani tuliozika maandaki ya zaidi ya mita 7 yenye urefu wa mita 970, yanatoa maji kule juu, yanapita Masana, yanapelekwa baharini. Haikuwepo. Makumbusho hii ukipita yote inajengwa, Mwananyamala hii yote inajengwa. Afu mtu anasema eti tangu uhuru hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo wananchi, kaka zangu, punguzeni uongo.
Mitaa ya jiji la Dar es Salaam mvua zinapokuwa zimenyesha wakati wowote ule wa masika, hali hii ni hali ya kawaida kabisa Dar es Salaam. Mitaa yetu imekuwa ikikumbwa na hali hii toka nchi yetu ipate uhuru, na hii ni kwa sababu serikali haiwekezi katika mitaa yetu, na sisi kama wananchi hatujiwekezi vya kutosha katika kuchagua viongozi ambao wataweza kuleta mabadiliko katika mitaa. Tunatazama mambo makubwa zaidi, lakini hatutazami mambo ambayo yanatuhusu sisi moja kwa moja katika mitaa yetu. Ndio maana ACT Wazalendo inakusihi wewe mwananchi uende ukajiandikishe kwa ajili ya kupiga kura kuchagua wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Na hali kama hii haiko Dar es Salaam peke yake, iko sehemu mbalimbali ya nchi yetu, kwa sababu viongozi wetu wanaona kwamba maendeleo ni yale ambayo yanahusu vitu vilivyoko juu badala ya vitu ambavyo vinawahusu wananchi moja kwa moja, kama hali hii ya miundombinu katika mitaa yetu, katika vijiji.
Tumemsikia Rais wa nchi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akitoa kauli kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambao watashindwa kuhakikisha kwamba zoezi hili limeandikisha watu wa kutosha watachukuliwa hatua za kisheria. Sasa mimi siko hapa kuanza kupinga ama kukubaliana naye, lakini nataka kumkumbusha rais kwamba mdororo unaoendelea nchini ni matokeo ya kauli, matendo na tabia za rais. Rais mara kwa mara amewalazimisha Watanzania waamini chama pekee kinachostahili kuchaguliwa ni Chama cha Mapinduzi. Rais mara kwa mara amewatisha watendaji wa serikali kwamba wakitangaza vyama vingine au wagombea wa vyama vingine kushinda uchaguzi wowote, wanahalalisha wao kufukuzwa kazi. Tumeona matokeo ya uchaguzi wa marudio katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kama mnakumbuka Kinondoni ilivyokuwa, Siha ilivyokuwa, Buyungu kule Kigoma, ambako wananchi walipiga kura kuwachagua wanaowataka, matokeo yakabadilishwa kwa nguvu, taratibu zikakiukwa na waliomtangaza akawa ni wa chama chao cha Mapinduzi.
Kwa muda mrefu tumelalamika kama chama na kama vyama vyote vya upinzani pamoja na taasisi nyingine ambazo ni za kijamii na za kiraia kwamba uchaguzi ni mchakato. Kwa hiyo tangu kanuni zinatengenezwa za kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, tuliona na tulihisi nia mbaya ya serikali kwamba lengo la rais na serikali yake ni kuhakikisha kwamba chama chake kinashinda hata kwa haramu. Kwa hiyo ikawekwa mifumo ya kikanuni na baadaye miongozo ambayo haikuwa na consensus ya vyama vya siasa, na wale wale ambao ni sehemu ya mchezo wakawa ni wachezaji, vile vile ni waamuzi wa ndani ma referees, na ni waamuzi wa nje ma linesmen, na vile vile ni makamisa wa mchezo wenyewe. Sasa wananchi wameonyesha wamechoshwa na kauli kama hizi, wanataka kususa uchaguzi huu. Rais ana panic, waziri wake Jafo wa TAMISEMI ana panic, wanaanza kutoa kauli za vitisho, tena kauli ambazo zinavunja kanuni zao wenyewe walizozitangaza. Tunaona sasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaamrisha waandikishaji wapiga kura wawafuate watu majumbani bila hata mawakala wa vyama, tofauti kabisa na maelekezo ya kikanuni. Tunaona wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanalazimisha watu kufunga biashara na kufunga ofisi zao wakajiandikishe. Watambue wanaweza wakawaandikisha wananchi kwa nguvu, lakini siku ya kupiga kura hawatalazimisha wananchi wakapige kura kwa nguvu. Sasa yako mambo kadhaa ambayo yamekuwa yanaendelea. Rais atambue kwamba amezuia kazi ya siasa kwa miaka 4 almost, mitatu na nusu kwenda miaka 4. Kujiandikisha na kupiga kura ni majumuisho ya process ya michakato ya kisiasa iliyoendelea kwa miaka 4 5 iliyopita.
Andikisha swala la kupiga kura ni swala la kihiari, isipokuwa tunahamasishana watu waende wakapige kura. Mambo haya sio maelekezo ya ofisi ya Rais TAMISEMI, isipokuwa ni kwamba watu wahamasishane, wahamasishe, mwambie watu nini makusudio ya kujiandikisha na kupiga kura kwa mustakabali wa maendeleo yetu. Kwa hiyo nitaka kutoa clarification katika maeneo hiyo, ni kwamba watu wanatakiwa wahamasishwe. Na leo hii kwa mfano, mtu yuko mgonjwa, yuko hospitalini, aliyokuwa hospitalini ambapo singine kwa bahati mbaya atakuwa ameshindwa kujiandikisha, je, utasema mtu huyo atakosa huduma? Si sawa sawa. Je, hii mtu mwingine singine amepata emergency, amepata safari, singine ameenda India kwa matibabu, hakujiandikisha, je, itakuwa ina maana atakuwa amekosa huduma? Tunachosema kwamba ni hamasa, na mimi niwashukuru sana viongozi wangu wa mikoa, viongozi wangu wa wilaya wanavyoendelea kutoa hamasa hii kubwa. Hii hamasa kwa sababu, na niomba niwaambie wananchi ni kwamba kujiandikisha ni jambo la msingi kama walivyosema, kwa sababu kwa mtakuwa tunatambuana katika maeneo yetu, kwamba katika maeneo yetu tuliwajiandikisha tutakuwa tunatambuana. Kwa hiyo itakuwa ni kujidhulumu mtu mwenyewe, mtu ameshindwa kujiandikisha katika eneo lake. Naweza kudiriki kusema kwamba katika chaguzi zote za serikali za mitaa zilizopita, uchaguzi huu unaweka historia, ni uchaguzi wa kwanza ambayo wananchi wanapata ujumbe wa kutosha na maandalizi yake yamekuwa makubwa zaidi. Lakini nafahamu wazi kwamba ninyi wanahabari ndio mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wananchi wanapata habari vya kutosha. Na kama mnafahamu kwamba jana niliongea nanyi kutoa tathmini ya siku mpaka siku zile 7 zilipoisha, na maana kwamba mpaka tarehe 14 kwamba uandikishaji ulikuwaje. Na nilizungumza jana kwamba mpaka jana zaidi ya watu milioni 15 kati ya watu milioni 22.9 walikuwa wameshajiandikisha mpaka ile siku ya tarehe 14 ambayo ni sawasawa na utekelezaji wa lengo wa asilimia 68. Lakini leo nimewaita kwa sababu nitakuwa natoa taarifa kila siku. Leo nimewaita ni kwamba baada ya siku ya kwanza ya nyongeza, maanake nyongeza tumeongeza uchaguzi huu kwa muda wa siku tatu, siku ya tarehe 15, siku ya tarehe 16 na tarehe 17. Uandikishaji wa siku ya mwanzo ya ziada, na maana kwamba siku ya tarehe 15 tuliweza kufikia watu walioandikishwa kupiga kura katika daftari la orodha ya serikali za mitaa walikuwa milioni 16,906,545 kati ya malengo yetu milioni 22,991,933. Uandikishaji huu ambao tumefikia watu milioni 16,906,545 ni sawasawa na utekelezaji wa lengo letu asilimia 74. Kwa mara ya kwanza tukumbuke uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2014 Malengo yalikuwa ni kuandikisha watu milioni 18.7, lakini waliokuwa wameandikishwa ni milioni 11.8 ambao sawasawa na asilimia 63 ya lengo. Kwa hiyo tunaona kwamba mwaka 2018 14 uandikishaji ulikuwa milioni 11.8 kati ya watu milioni 18.7 waliotarajiwa kuandikishwa, ambayo ilikuwa ni sawasawa na asilimia 63. Mwaka huu kama nilivyosema jana nilipokuwa nanyi kwamba mpaka tarehe 14 wakati ile awamu ya kwanza kabla nyongeza, watu walioandikishwa ni milioni 15.9 ambayo ilikuwa ni sawasawa na utekelezaji wa lengo asilimia 68. Kwa hiyo manake hata ile tarehe 14 tayari ilizidi hata ule uandikishaji wa mwaka 2014. Lakini ilipofika siku ya tarehe 15 sasa uandikishaji umefikia milioni 16,906,545 ambayo ni sawasawa na asilimia 74. Kwa hiyo kabla hatujafika siku ile ya nyongeza siku tatu zile, tayari uandikishaji umezidi kuliko kawaida. Na hili ina maana kwamba uandikishaji wa leo tarehe 16 na uandikishaji wa kesho tarehe 17, manake idadi itakuwa ni kubwa zaidi katika uchaguzi wa mwaka huu. Na ndio maana nimesema wazi kwamba nawashukuru sana vyombo vya habari kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja katika kutoa habari na kuwahabarisha umma. Lakini lengo hili ni washukuru sana hasa wakuu wangu wa mikoa. Mara nilipotoa tathmini ya siku ya kwanza, ninajua kwamba wakuu wa mikoa wengi sana walishtuka sana kuona takwimu zao. Lakini leo tunaona kwamba jinsi gani wakuu wa mikoa wameamua kuhakikisha kutoa hamasa katika mikoa yao. Wakuu wa mikoa wameamua kushindana kupitia wakuu wao wa wilaya na viongozi wao wa chini wote mpaka viongozi wa vijiji. Leo tunaona hamasa imekuwa kubwa mpaka tumefikia uandikishaji wa lengo wa asilimia 74. Haya ni mafanikio makubwa sana katika uchaguzi huu. Na niseme ndio maana hata nikizungumza watu wengine wanasema uchaguzi wa mwaka huu umedorora nini. Nasema kwanza, hata ndugu zangu nyinyi wanasiasa wengine, ni kweli najua hichi ni kipindi cha siasa, lakini kwanza twende na facts kwa kweli, twende na takwimu. Chaguzi mwaka huu linganisheni na chaguzi zingine. Lazima tufike muda watu tuthamini kile kikubwa kilichofanyika. Chaguzi za mwaka huu haijawahi kutokea uchaguzi wa serikali za mitaa wenye weledi na usimamizi uliokuwa makini kama uchaguzi wa mwaka huu. Kwa hiyo wanaosema kwamba nisiseme kwamba nani, hapana. Watu naomba tutumie maneno yaliyokuwa sawa sawa, hata kama ni siasa, tumieni maneno ya uhalisia. Huwezi ukazungumza mpaka jana tu ripoti zaidi ya asilimia 68, hata uchaguzi wa mwaka 2014 haijafika, walishajiandikisha mwaka wote. Leo hii napozungumza zaidi ya asilimia 74 haijatokea uchaguzi wowote. Nadhani si vyema kuendelea kubeza katika mambo ambayo yako yanayotengenezeka kiushahidi. Katika hili niwashukuru sana wananchi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.